Karibu kwenye ulimwengu mpya wa mapenzi. We Fuvu! Jamani Ngondo! Fuvu, hicho ndo kilichokuleta mjini? Jamani fumanizi! Fuvu! We Fuvu wewe! Fuvu! Nimekuita mara tatu. Taarifa zako nimezipata. Nimeambiwa bwana Fuvu kaingia mjini, kaingia tauni, kaja kuwatafuta nduguze mjomba Nchumali pamoja na Matonya baada ya kuondoka kijijini kwa muda mrefu bila mawasiliano. Kwa hiyo hapa ndio mjini ulipokuja kututafuta sisi. Gawitafu ni amka zangu bwawe. Hata la kumjibu sina. Ila umalaya huu jamani. Kwani Subira, huu bwana alikuwa anapajua nyumbani kwako?
Mimi sielewi kwa sababu sijawahi kumwonyesha kwamba naishi hapa, wala sijawahi kumkaribisha hapa nyumbani kwangu. Leo ndo mara yake ya kwanza kufika hapa nyumbani. Sasa sijui amepajuaje, hadi nachanganikiwa ujue. We mjomba Nchumali, umejuaje kwamba mi naishi hapa?
Bwani, nadhani nimeletwa na mizimu. Mimi mwenyewe nilikuwa sipajui hapa. Imekuwa ni ghafla tu. Wakati nyie mpo bize kabisa mnafanya uasherati, mimi nahangaika kumtafuta mwanao Shemtoi. Shemtoi kapotea kimazabe. Na aliyemchukua hajulikani. Ni mzimu gani wa ajabu ambao umemnyakua mtoto wako? Ndio nipo kwenye harakati za kumtafuta, lakini cha kushangaza nimekuja kudondokea hapa.
Mwanangu, eti mwanangu Shemtoi amepotea.
Amempoteza au kapotea? Hebu muulize vizuri huyo. Kapotea. Shemtoi ni mtu mzima ninavyojua saizi. Shemtoi ana miaka takriban 27, 28. Ni mtu mzima sasa, hawezi kupotea. Anayepotea ni mtoto chini ya miaka 10. Hilo zako ni katili. Mjomba Mchumali unamjua saizi. Ni mchawi kubuhi, chawi kubwa hilo. Litakuwa limemtoa kafara mwanao.
Yaani kwanza umeongea kitu cha maana sana Fuvu. Huyu babu nina wasiwasi naye. Mwanangu anapotea vipi kiholela holela hivyo? Wakati nimeishi naye hapa Shemtoi miaka nenda rudi, hajawahi hata kupotea njia. Hajawahi hata kuhusishwa na matukio yoyote ya kupotea potea. Leo hii unaniambia mwanangu kapotea. We mjomba Nchumali, umemtoa kafara mwanangu.
Msikunigutila! Msinipigie kelele. Milenda nyie. Yaani mimi nimtoe kafara mwanangu Shemtoi? Mtoto aliyetoka kwenye kiuno changu iki mapenge. Mshenzi kweli. Msikunigutila mimi. Ninamtafuta mwanangu amepotea kimazabe, na hizi taarifa nimepewa usiku na rafiki yake mmoja anaitwa Kitundu. Hebu liulize amepotea katika mazingira gani? Kama Shemtoi umeishi naye hapa miaka nenda rudi, hajawahi kupotea. Leo lilivyokuja tu hilo mjini limekaa naye sijui siku mbili tatu tayari kapotea mwanao. Je, si michezo hiyo? Limemtoa kafara. Hebu liulize vizuri. Idio saa hivi ile hivyo. Chawi kukubuhi hilo. Aise Fuvu, umgosiwe. Kwa mwau ntwele mkazangu eh? Useku ni kaula, usiniangalie. Nijibu, umeamua kunipigia. Umeamua kunizunguka ndugu yangu.
Anakuzunguka kwa lipi sasa?
Kwa hiyo we nawe Subira, unavyojiona katika akili yako timamu eh? Unaona ni sahihi kweli wewe kushea penzi na Fuvu? Fuvu si ndugu yangu huyo. Toka nitoke.
Ni ndugu yako ndiyo najua, lakini mkataba wa mapenzi kati yetu mimi na wewe tulishaukata kitambo sana. Sasa sioni kama kuna effect yoyote. Halafu usijifanye unachanganya mada. Mjomba Nchumali, mwanangu umemtoa kafara.
Wachawi ndivyo walivyo. Wachawi katika kuchanganya mada tena. Unamuuliza maswali haya analeta mengine. Kashamtoa kafara mwanao hivyo. Mwanao tena ndo pote pote. Liulize vizuri mwanao yuko wapi? Lisijifanye linaulizia mapenzi. Mapenzi yalishakwisha kitambo. Ni mkoma mwanao hivyo.
We tumbo tumbo, mjomba Nchumali.
Ni hawa eye.
Mjomba Nchumali, nakupa masaa haya mawili. Jua lisizame. Mtoto wangu nataka awe amerudi hapa nyumbani. Mrudishe mwanangu hapa nyumbani upesi. Usitoe macho. Yaani yakipita hayo masaa niliyokutajia mjomba Nchumali, naenda kuripoti hili swala polisi. We Kitundu wewe, nikutake kwa sura gani?
Unanitaka? Wewe ulishanifukuza nyumbani kwako Bikachala, ukasema unitaki, Na huna haja na mimi. Mimi sasa hivi siwezi kukufungulia mlango na sihitaji tena mahusiano na wewe. Mbona unanisumbua sumbua wewe bibi? Unataka kuja kunimaliza?
Hebu fungua mlango basi.
Sitaki, niache mimi, niko na mpenzi wangu Mwantumu.
Sawa, njoo uchukue basi hii barua ya mapenzi umpe Shemtoi.
Unasemaje?
Hii barua naiweka hapa chini ya mlango, utakuja kumpa Shemtoi.
Barua tena? Barua gani hiyo ya ajabu?
Barua ya mapenzi tena? Barua ya mapenzi ina maana amemwandikia barua ya mapenzi Shemtoi, na umeniambia Shemtoi kapotea. Usikute huyu bibi ndo ameamua kufanya ukatili wa namna hiyo. Kitundu, kuwa makini. Kaa mbali kabisa na huyu bibi. Ameanza kuwapoteza hivyo.
Na ni siku chache tu baada ya kumweleza siku ile kwamba karatasi ambazo aliziweka katika begi langu ambazo alidai mwenyewe ni dokumenti za hatimiliki nilimpa Shemtoi. Sasa Shemtoi naye sasa hivi kapotea. Je, ni nani ambaye amesababisha kupotea kwa Shemtoi kama sio Bi Kachala? Huyu bibi ni katili. Halafu eti kaniletea mimi barua tena ya mapenzi nimpe Shemtoi. Shemtoi yuko wapi? Barua uloniletea nimeiona. Ah, unataka kuja mjini dada, na huku mjini hakuna la machafuko kila kukicha. Mwantumu, hebu nenda kachukua ile barua kwanza tuje tuiangalie.
Unanitoa chambo eh? Subiri kwanza aondoke, nitaenda kuichukua.
Kashaondoka huyo, nenda kaichukue tuiangalie. Ni barua gani ya mapenzi ya ajabu? Ni barua gani hiyo? Nenda kaichukue chapu.
We afande, huu mlango umefunga kwa ndani.
Halo, nimefunga huo.
Jamani, mbona unanitisha we baba?
Ala, sasa ni kitu gani wakiogopa binti? Uko na afisa polisi, tena jemedali mkubwa, wala usiwe na wasiwasi, mie sitakudhuru, ni stori tu za hapa na pale, mahojiano kujua ni kitu gani kimesababisha wale wazee kutaka weye ukamatwe na si kutiwa selo, kupelekwa hospitali. Kuna shida gani inaendelea?
Ni wababu wapi hao? Mbona sijakuelewa afande?
Ni Bakari Kiboga, halafu mwingine aitwaje? Jina lake la ntoka kidogo. Yule aitwa yule ni daktari yule aitwa Dr. Sengo.
Aha, mzee Bakari Kiboga na Dr. Sengo. Wale wazee nao wana jambo la maana basi afande. Basi tu wale uzee wao unawasumbua. Kuna siku nilikuwa napita barabarani, sijui waliibiwa simu na kibaka. Sasa mimi nilisimama nikawa naimba ule wimbo ule, afande legeze kamba, oh, ili niweze kukuchamba, oh, afande legeze kamba barida, yote sababu ya mchumba. Basi wakajua mimi ndo nimewaibia simu.
Ala, kumbe ndio maana nilitaka kushangaa binti mrembo namna hii wawafanya nini wababu wa watu? Kumbe wamechanganikiwa tu, umri wao na wavuruga. Eti wananiambia yule binti katunyanyasa kijinsia, katutishia matishio yetu ya kiafya. Ah, mie nkawa nalegea, mmechoka lege lege, siwaelewi. We binti mrembo sana, sidhani kama kuna haja ya kukuweka hapa kituoni. Rudi nyumbani.
Nataka nikutunuku afande.
Eti nini?
Una miaka mingapi?
45.
Saizi yangu. Nataka nikutunuku.
Alo, tayari kashaanza kutofyola ubongo wangu wakati.
Nimeufanya nini?
Ubongo wangu watofyoka.
Kwa hiyo utaipiga, si ndio?
Na iachaje?
Aise Ngunga, huu mlango umefunga kwa ndani, njoo nifungulie basi. Hapana, usiende kufungua.
Njoo ufungue mlango huu.
Usiende kufungua, atakuharibia riziki.
Afande Ngunga.
Alo, natofyoka.
Ngunga nifungulie. Bwana we nifungulie mlango.
Mikono yangu yanlegea.
Nifungulie mlango.
Siwezi, mikono yanlegea.
Ngunga shemeji yako huyo ujue.
Shemeji yangu?